Yamewatokea yaliyotokea, kujua kwamba Simba Sports mwaka huu tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Wana Simba leo kama mimi hapa najitayarisha asubuhi na mapema, nitaingia Kasidelo hapo Katoliki kwenye ibada, nikitoka kwenye ibada narudi zangu Dar es Salaam. Nimefarijika kaka, nimefurahi sana. Kagera katika timu ambazo zilikuwa zinatupa tabu, yenyewe ni mojawapo. Na kingine leo kilichowaponza si kitu gani, si vishawishi gani, wamekwenda kuvaa jezi zile za njano, ndio haya yaliyotokea kakaangu. Nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi sana kakaangu.
Pasi mia mia mara ya mwisho Simba Sports Club ikifungwa bao ilikuwa ni dhidi ya Young Africans. Hii leo tena mnaruhusu kufungwa mabao mawili. Kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ni takriban michezo miwili kwenye msimu huu mnaruhusu mabao mawili dhidi ya Coastal Union, lakini hii leo tena mnaruhusu kufungwa mabao mawili.
Ndio football ndio ilivyo, na ukiangalia kama Kagera baada ya siku apiga zile goli za kutosheleza, tukawa tayari tushamaliza shughuli, na kama ulivyoona kocha wetu Fadlu David Gadola Mwembamba alishazungumza kwamba mchezo utakuwa mgumu kutokana na maelezo aliyopata kwa kocha wetu msaidizi Selemani Matola Veroni. Wana Simba kwa ujumla, haya tulio yaliyotokea leo, wengi asilimia kubwa hawakuyategemea, lakini sisi tulijua kwamba tunakuja kwa staili yetu ya ubaya ubora, ndio tulionyesha leo. Kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, nimefarijika, nimefurahi sana. Narudia tena kuambia leo tumepiga pira senene, pasi katerero, tumejipanga, tunajiweza. Anayekuja mbele yetu atoboi. JKT ajipange, tunakuja tena, tunakwenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Tuko vizuri, tuko faa, tuko moto kweli kakangu.
Waukae leo mlikuwa na kisasi leo?
Eh?
Leo mlikuwa na kisasi nini waukae? Mbona hatari leo kipondo hiki?
Ndio maana yake hawa Kagera wanatusumbuaga sana. Ndio maana leo huwezi ukaamini, narudia tena kusema tumekuja kupiga pira senene, pasi katelelo, na niliongelea mapema mchana.
Ina maana gani hiyo?
Yaani utake umetaka utatoa, utake utatoa.
Na ametoa kweli bwana.
Hiyo ndio Simba, hao wametoa, hiyo ndio Simba Sports ya ubaya ubwela kakangu. Nimeenjoy, nimefurahi sana nikiwa balozi wa Grant. Na enjoy leo.
Pasi hilo pasi.
Leo clean sheet hamna leo.
Ndio football, target kumfunga Kagera, si masiala. Kagera pamoja leo wamevaa jezi za ukweli ubaya ubwela kakangu.
Kwa nini?
Mwisho kabisa Simba rasmi kileleni, alama 34 kwenye msimamo. Unaizungumziaje hiyo?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio masiala. Kukaa kileleni si masiala. Zipo timu nyingi zinataka zikae kileleni, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu wengi wanachemka, lakini sisi Simba Sports Mwenyezi Mungu ametupa bahati ya kukaa kileleni. Kwa kweli ni jambo sana sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni, naendelea kufarijika, naendelea kufurahi sana. Na kingine kilichochagiza, narudia tena kusema asilimia kubwa wachezaji wangu mimi umri unaruhusu kufanya kazi. Umri wao ni mdogo sana, ndio maana narudia tena kusema ule mfumo wa Pep Miss alioanzisha Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, kipindi kile kwa utumishi, ndio hii ambaye iliyotusaidia Simba Sports. Watoto wadogo, umri mdogo, wamekimbiza Kagera leo, waamini macho yao, na sio Kagera tu, mpaka majirani zao. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana, na hiyo na Ngara hiyo watu wanazidi kufurahi. Kakangu Azizi, dereva wa DC wa Ngara, naona huko meno yote 34 mbele kakangu, wana enjoy, anafurahi.
Ana enjoy. Dar es Salaam watu wa mtihani.
Ndo kesho tena sisi tukirudi zetu kesho, narudi zetu Dar es Salaam kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mimi nitaingia Kasidelo kwenda kushiriki ibada kama unavyojua tena.
Mpanzu, mpanzu kama mpanzu leo.
Drrr mashine, malizia drrr mashine. Drrr mashine. Sasa hivi sisi ukiweka container tunalipekecha. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa Mpanzu, katufanyia surprise.
Ya hatari kweli.
Tumeenjoy wana Simba mavambo.
Yes. Basi
Nakulamua.
Ububi bwagaruka.